Yani ni shida. Anasema yani tunaweza tukashinda vizuri, lakini napofika na muhitaji mke wangu, basi tunaanza kugombana, hataki tena.
Yeah. Ugomvi.
Yani baada ya mtoto hataki tena.
Sure.
Akauliza sasa, niulizie labda ni tatizo gani au ni kitu gani kinamkumba, na nimeona na wanaume wengine wamesema kwamba hilo swala huwa linatokea, lakini wakatutuhumu pia kwamba wake baada ya kuolewa hatupendi kupokea eti simu za waume zetu.
Amesema ya. Wanawake wengi sana sasa hivi Irene, wengi sana, wengi tena walioko ndani ya ndoa na wengine hata hawajaolewa, wana shida ambayo mimi naiita kwa tafiti zangu nilizozifanya sexual trauma disorder.
Sexual trauma. Sasa ukiongeaga vizungu, Pastor Deogratias.
Sexual trauma disorder. Sasa vizungu vinasumbua, lakini twende taratibu. Sexual trauma disorder ni hali ya kuchukizwa na kitendo cha ngono au tendo la ndoa, hisia za kulikataa tendo analokutana nayo mwanamke kutokana na matukio fulani ambayo aliwahi kutana nayo yanayohusiana na hiko kitendo. So wanawake, ili kwamba aweze kulifanya hilo tendo kwa ubora, lazima awe na positive emotions, awe na hisia chanya zina flow, ndio analifurahia hilo tendo. Kama ana hisia hasi, akashurutishwa aidha katika mashaka, hofu, akalazimishwa, huwa ana develop trauma, hali ya hofu kama phobia. Kwa hiyo mnaweza mkacheka, lakini ukigusia hilo kitendo tu mwili mzima una shut down. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa na kumbukumbu za kitendo kibaya kilichotokea. Hiyo sexual trauma disorder wanakuwaga nayo mabinti, wanawake ambao walipitia vitendo vya kubakwa, kunyanyaswa kingono, na wanawake wanaofanya biashara ya ukahaba wanakuwaga na hilo tatizo. Ndio maana wanawake wanaofanya biashara ya ukahaba wengi wanatumia sana pombe, wanatumia sana madawa ya kulevya, wanatumia bangi. Kwa nini? Kwa sababu naturally, kwa asili mwanamke hakuumbwa kufanya hiko kitendo na mwanaume asiyempenda. Yaani lazima ampende, amfurahie, hisia ziflow, ndio iko kitendo kinafanyika. Lakini akifanya hiko kitendo na mwanaume ambaye hamfeel kutokea ndani, hata kama ni kwa hiari yake huyo mwanamke, ana develop trauma kuhusu hilo tendo. Ndio maana hawa wanaojiuza wana hiyo shida. Ni tatizo kabisa la afya ya akili. Wanakichukia kile kitendo lakini hawana namna. Sasa hilo tatizo limejitokeza. Sasa hivi nimekutana na kesi nyingi sana za mabinti ambao hawajiuzi wala hawajawahi kubakwa wala kufanya vitendo vya unyanyasaji, lakini wana hilo tatizo. Nimekutana na wanawake walioko kwenye ndoa wengi mno mno, mpaka nilishtuka nikasema sasa nahitaji kufundisha hiki kitu. Seriously, wanawake wengi sana ndani ya ndoa wana hilo tatizo. Swali linatokea wapi hilo tatizo? Tunarudi kwenye theory ya kawaida tu ile unayoiongea. Kwa mwanamke, ili hilo tendo aweze kulifurahia, lazima kuwe na hisia chanya zina flow.
Hisia chanya.
Hisia chanya zina flow. Sasa tumekuwa na wanawake ambao mabinti anaingia kwenye mahusiano na mwanaume kwa sababu shida yake ni hela, au yule mwanaume labda pengine anamjali. Yeye hamfeel kutoka moyoni, lakini kwa sababu anamhudumia, amlipia ada, sio kamsaidia kwenye mtihani wake, sio na amempa majibu, sijui amemnini, hajamfeel, hampendi, hafanyaje, kalala naye. Tumekuwa na wanawake ambao sasa hivi anakutana na mwanaume sasa hivi ndani ya siku tatu hata hajalikariri jina vizuri la huyo mwanaume, kashalala naye. Siku tatu, wiki, kalala na huyo mwanaume, total stranger, hamjui. Yani analala na yule mwanaume ili hali akili yake inawaza hivi, huyu mwanaume ni mzima au mgonjwa? Ana wanawake wangapi? Yani huyu nani? Hivi anaishi wapi? Lakini wanalala. Wanafanya naye kitendo. Hajamfamiliarize vizuri. Asijue kwamba taratibu ana develop trauma yeye kwa kitendo bila kujua. Sababu siku hizi kwa kama nikufanya, nikakutana naye kwenye gari na nini, nikafanya nini? We had one night stand. Kafanya one night stand kwa mwanamke, one night stand. Trust me, baada ya muda fulani hizo one night stand zita backfire. Haya, tumekuwa kwenye jamii ambayo wanawake ndani ya ndoa, mume wako kakukwaza, kakupiga matukio, kakusaliti, unamlalamikia hiki, mara hakuhudumii, una uchungu, una hasira, una kila kimekuvuruga huko ndani, alafu bado unashiriki naye tendo.
Unajua kinachotokea? Taratibu unaanza kujikuta unaanza kuchukia kile kitendo kwa sababu haukifurahii, hauna connection nacho, haukifurahii, hauna connection nacho. Baadaye unajikuta unachukia ile tendo na unaanza kuchukia wanaume. Umenielewa? Sasa ile experience ya kulichukua lile tendo huwa linaenda, tunasema linaingia kwenye subconscious mind, kwenye nafsi, linakaa huku ndani kabisa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta mnacheka vizuri, ni marafiki, hana ugomvi na wewe, lakini ukitaja kitu kuhusu hiko kitendo, ghafla ile taarifa inaenda kugonga kwenye subconscious mind, mwili mzima una react,
Hataki.
unakuwa baridi mkavu kabisa. Nini kimetokea? Ana kumbukumbu za traumatic situation ambazo ziliwahi kutokea. Japokuwa kuna wanawake wengine huwa wanakutanaga na hizo trauma kwenye kujifungua. Inawezekana tatizo sio mume, inawezekana hana tatizo lolote, lakini ile experience ya uzazi inaweza ikamtengenezea trauma ya kisaikolojia.
Ni huwa tunahisi kama tumebadilika fulani.
Sasa matokeo yake, yes. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba huyu mwanamke anakuwa na huo mwitikio hasi kwa hilo tendo. Hii kesi sasa hivi ni kubwa mno na inawatesa wanawake wengi sana, na niombe nitoe wito. Kuna ile wanasemaga, yani wanaume mme akifa mke anaweza kukaa miaka hata 10 nakwambia bila hata kuolewa. Yani hawana shida wanawake, ni waaminifu, very loyal to their marriage. Ila wanaume, hey, akifa mwanamke mwezi tu kaoa. Wanawake wengi sio kwamba ni waaminifu. Ila wanawake wengi experience za kwenye ndoa zinawafanyaga wanachukia tendo, wanawachukia wanaume. Kwa hiyo akitokea kwamba mume wake amefariki, hana hamu.
Kwa hiyo kwa sisi wanawake tunahusisha tendo na matukio.
Yes, it's true. Na matukio. Kwa hiyo unaweza kukuta mwanamke akawa amewachukia wanaume, yeye anajihisi ni mwaminifu. Kuna siku moja niliwahi kuongea statement moja hivi mahali mpaka kesho huwa wanapataga shida kuielewa, lakini naomba tu niiongee hapa.
Okay.
Irene, ni rahisi sana mwanamke ambaye kwenye ndoa yake wana amani kucheat kuliko mwanamke ambaye kwenye ndoa yake anapitia abuse na mateso na manyanyaso. Nimesema ni rahisi sana, ni rahisi sana,
Yaani yule ambaye kwenye ndoa kuna amani ndo rahisi kutoka nje kuliko huyu ambaye anapitia manyanyaso.
ni rahisi sana kucheat kuliko yule ambaye kuna manyanyaso. Yes. Yule ambaye anapitia kwenye manyanyaso mara nyingi kwa sababu hisia zake zimevurugwa, kashavurugika na mastress yake, huyo mwanaume wa kumshawishi mpaka kucheat ana project ngumu sana, kwa sababu huku ndani kavurugika. Na hata akicheat huwa anacheat kwa sababu ya kulipiza kisasi kwa mwanaume wake. Na akicheat kwa kulipiza kisasi huwa mara nyingi ile hatia inampiga, inamuongezea tatizo. Kwa hiyo hawezi kufanya zaidi ya mara moja au mara mbili.
Mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Psychologically sometimes everybody needs some space. Kila mmoja anahitaji namna fulani ya kukua yeye kama yeye, alafu ile growth yetu, ule ukuaji wetu tunakuja kushare pamoja. Na tusipokuwa makini, mara nyingi ndoa zinatuuaga bila sikujua. Kwa nini? Kwa sababu mnajikuta mpo ndani ya ndoa na mpo karibu, mnaishi nyumba moja na hampeani nafasi ya kukua, ya kugrow, kwa sababu kila mmoja anamuingilia mwenzake. Yani huyu nikitaka kufanya hiki, huyu kaingia, nikitaka kufanya hivi, huyu kaingia. Kwa hiyo tunaminyana kwenye fikra na namna ambavyo tunayatazama mambo, kiasi kwamba unajikuta wakati mwingine mtu anaweza ikana akawa mtu bora sana until akiingia kwenye ndoa ndio unajikuta ndoto zime shut down, vision zime shut down, ile passion aliyokuwa nayo ime shut down, hamasa ya maisha ime shut down. Nini kinatokea? Ukaribu wa mtu ambaye haelewi direction ya maisha yako inaweza ikakuharibia zaidi.